UtabiriWaNyota yako leo Jumanne tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili upate notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kuanzisha jambo jipya na kuchukua hatua kwa ujasiri. Usiogope mabadiliko, yanaleta mafanikio. Katika kazi siku hii ya leo, unayo nafasi ya kuonyesha uongozi. Ushirikiano na wenzako utaleta mafanikio ya haraka. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mawasiliano ya wazi yatasaidia kupunguza migongano midogo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fursa mpya ya mapato inaweza kutokea kupitia marafiki au mitandao ya kijamii. Upande wa kiafya siku hii ya leo, shughuli za viungo zitakusaidia kutoa msongo wa mawazo uliokusanyika. Rangi ya bahati ni nyekundu angavu. Nambari ya bahati ni 9. Mafusho ni udi wa sandalwood. Manukato ni partial. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha, Simba na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku hii inaleta fursa ya kuimarisha misingi ya maisha yako. Uvumilivu ni silaha yako. Katika kazi siku hii ya leo, fanya maamuzi yatakayodumu, epuka majaribu ya njia za mkato. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, zawadi au ishara ndogo za mapenzi zitafungua mlango wa furaha kubwa. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hakikisha matumizi yako ni ya msingi tu, epuka mikopo isiyo ya lazima. Upande wa kiafya siku hii ya leo, ulaji bora na usingizi wa kutosha vitakuweka imara leo. Rangi ya bahati ni kijani kibichi. Nambari ya bahati ni 4. Mafusho ni mshubiri. Manukato ni vanira. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 5 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke, mbuzi na nyota ya kaa. Tukiangazia nyota ya mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mawazo yako leo yana kasi. Fanya maamuzi ya haraka lakini kwa umakini. Katika kazi siku hii ya leo, uwezo wa kujieleza utakusaidia kuvutia nafasi mpya. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mawasiliano mazuri yataondoa wasiwasi ulioibuka. Upande wa kifedha siku hii ya leo, angalia fursa za biashara za muda mfupi, hakikisha unachunguza kabla ya kuwekeza. Upande wa kiafya siku hii ya leo, epuka kuchoka kwa akili, pata muda wa kupumzika na kutulia. Rangi ya bahati ni njano. Nambari ya bahati ni 5. Mafusho ni mvuje. Manukato ni lemon zesti. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 8 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mizani, punda na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Moyo wako leo unahitaji utulivu na upendo. Jali mahusiano ya karibu. Katika kazi siku hii ya leo, tumia hekima yako kutuliza mivutano kazini. Usihukumu haraka. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, ukaribu na familia au mpenzi utakuletea faraja. Upande wa kifedha siku hii ya leo, tafuta njia za kuboresha bajeti yako ya familia. Upande wa kiafya siku hii ya leo, kula vyakula vinavyoimarisha kinga ya mwili. Rangi ya bahati ni silver. Nambari ya bahati ni 2. Mafusho ni mzaituni. Manukato ni lavenda. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 12 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe, samaki na nyota ya nge.
Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Hii ni siku ya kujitokeza na kung'ara, vipaji vyako vitaonekana bila hata kujaribu. Katika kazi siku hii ya leo, jitokeze kwenye majukumu makubwa, kuna nafasi ya kutambuliwa na kusifiwa. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mvuto wako wa asili unamvutia mtu wa kipekee, lakini kuwa mnyenyekevu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usiwe na pupa kutumia pesa, weka akiba kwa mipango ya baadaye. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi ya moyo kama kukimbia au kuogelea, yatakufanya ujisikie huru na freshi. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 1, mafusho ni mkunazi, manukato ni amba. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 9 kamili alasiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda, mshale na nyota ya mapacha. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agosti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo akili yako iko makini sana. Tumia busara yako kupanga siku zako zijazo. Katika kazi siku hii ya leo, hii ni siku nzuri ya kupanga na kupanga upya ratiba au miradi mikubwa. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uaminifu na kujali vipo mstari wa mbele. Tafuta ukaribu wa kweli. Upande wa kifedha siku hii ya leo, angalia matumizi ya kila siku, kuna sehemu unaweza kupunguza. Upande wa kiafya siku hii ya leo, tumia muda wa kutosha kupumzika na kujiweka sawa kiakili. Rangi ya bahati ni beige, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni mdarasini, manukato ni rosemary. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 4 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe, mbuzi na nyota ya kaa. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mambo yako yatategemea sana usawa wa ndani na mahusiano yako na watu. Katika kazi siku hii ya leo, wewe ni kiungo cha kuleta amani kazini, tumia uwezo wako wa kupatanisha. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, usikivu na huruma vitaboresha mawasiliano ya kimapenzi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hii si siku ya kufanya maamuzi makubwa ya kifedha, endelea na yaliyopo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, amani ya akili ni muhimu. Jaribu kutembea maeneo ya asili au kufanya yoga. Rangi ya bahati ni bluu ya bahari, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni vetiver, manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 6 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ndoo, mapacha na nyota ya simba. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kugusa ndani ya nafsi yako, zingatia unachohisi zaidi ya unachokiona. Katika kazi siku hii ya leo, kuwa makini na mipango ya muda mrefu, usikubali kukatishwa tamaa. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mvuto wa ndani utazua mapenzi ya kina. Jifungue kwa hisia zako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, uwekezaji wa busara unaweza kukupa matokeo mazuri ya muda mrefu. Upande wa kiafya siku hii ya leo, tafakari na utulivu vitakupa nguvu zaidi ya mazoezi. Rangi ya bahati ni rangi ya zambarau, nambari ya bahati ni 3, mafusho ni mkaratusi, manukato ni oudi. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 1 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya samaki, kaa na nyota ya mashuke. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki.
Roho yako ya kusafiri na kuchunguza ipo juu. Pata maarifa mapya au uhusiano mpya. Katika kazi siku hii ya leo, fikiria mbali, kuna nafasi nzuri ya kujifunza au kusafiri kikazi. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mabadiliko yanaleta msisimko, kuwa tayari kupokea mapya. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usifanye manunuzi ya jazba, zingatia mahitaji ya kweli. Upande wa kiafya siku hii ya leo, tafuta sehemu ya asili kama bustani, inakuletea amani na nguvu. Rangi ya bahati ni machungwa, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni hina, manukato ni minti. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 10 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba, Punda na nyota ya Mizani. Tukiangazia nyota ya Mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kujenga msingi wa ndoto zako, jihusishe na malengo makubwa. Katika kazi siku hii ya leo, weka juhudi kwenye miradi inayohitaji uvumilivu, una uwezo wa kuvuna baadaye. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, weka mipango ya muda mrefu kama ndoa au mipango ya pamoja. Upande wa kifedha siku hii ya leo, ni siku nzuri ya kupanga bajeti au kuwekeza kwenye mali zisizohamishika. Upande wa kiafya siku hii ya leo, ulaji wa afya na mpangilio wa usingizi vitakuweka katika hali bora. Rangi ya bahati ni nyeusi, nambari ya bahati ni 8, mafusho ni udi mweupe, manukato ni sandalwood. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke, ng'ombe na nyota ya samaki. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mawazo yako yako mbele ya wakati. Tumia ubunifu wako kuleta mabadiliko. Katika kazi siku hii ya leo, ubunifu wako unaweza kusaidia kutatua matatizo ya kikazi. Toa maoni yako bila woga. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mahusiano ya kipekee yana nafasi leo. Usijizuie kuonyesha uhalisia wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, angalia fursa za mtandaoni au biashara za kiubunifu. Upande wa kiafya siku hii ya leo, kitu kipya kama mazoezi ya kuvuta pumzi kinaweza kukuletea utulivu. Rangi ya bahati ni turquoise, nambari ya bahati ni 11, mafusho ni mvuje, manukato ni peppermint. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 11 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mizani, mshale na nyota ya mapacha. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kuzingatia ndoto zako na maono. Ukarimu wako utazaa matunda. Katika kazi siku hii ya leo, intuition yako ina nguvu. Itumie kuchagua miradi au njia sahihi. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, huu ni wakati mzuri wa kuonyesha upendo wako wa kweli. Upole wako ni zawadi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka kuwa mtoaji kupita kiasi, weka mipaka kwa matumizi ya kusaidia wengine. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jali hisia zako kwa kutumia muziki, sanaa au kutafakari. Rangi ya bahati ni bluu ya bahari, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni sandalwood, manukato ni rose. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa, nge na nyota ya mbuzi. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Jumanne tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Basi ni kusihi usiache kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwa heri, bye bye.